Kuna utofauti gani baina ya mzio sugu na mwili kushindwa kuvumilia mazingira au chakula?
Siku zote mtu anapoambiwa ya kwamba au mtu anaposema ya kwamba mimi mwili wangu haupendi mazingira yenye baridi. Mtu akasema mimi mwili wangu haupendi vumbi. Mtu anasema mimi nikikunja tu nguo, ule uvundo wa nguo ninapata allergy.
Ndio.
Tafsiri hizo zote zinaashiria kwamba kinga yake ya mwili ina hasira ndani. Kwa hiyo haitaki kukutana na adui yeyote, kinga yake ya mwili inachachamaa.
Ndio.
Katika mwili wa binadamu, kinga ya mwili huwa inazalisha kemikali dhidi ya maadui. Kwa hiyo kinga yake ya mwili inapokuwa muda wote inapambana na maadui, kwa hiyo itakuwa inazalisha kemikali ya kupambana na maadui.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kinga ya mwili inapokuwa kali sana, hapo ndo tunamtafsiri mtu ana allergy.
Kwa mwili unakuwa unapambana.
Mwili unakuwa unapambana. Ni sana wewe mwenyewe kwamba kuna mtu kaja around nyumbani kwako akadondosha barua ya kwamba kesho kutwa kuna hatari nitakuja kuwadhuru nyumba yote.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupokea ule ujumbe, wewe utatengeneza ulinzi. Ulinzi kiasi kwamba yule aliyetuma ule ujumbe atakapokuja asiweze kufanikisha jambo.
Ndio.
Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba mtu yeyote akijipitisha, hata kama anataka kuokota kitu karibu na fence ya nyumba yako, lazima atashikwa, atapigwa vibaya mno. Kwa sababu tutakuwa tunamuhisia ni yule yule ambaye ana nia mbaya. Hivyo hivyo na mwili wa binadamu. Kinga yako ya mwili inapokuwa imesimama muda wote, chochote kinachochokoza mwili, mwili wako unapambana naye. Kwa hiyo kama kinga ya mwili imechokozwa na vumbi, kinga ya mwili imechokozwa na ubaridi, kinga ya mwili, yani muda wote kinga yako ya mwili inakuwa iko vitani. Hali hiyo ndio tunasema ya kwamba wewe uko katika mzio sugu.